Hivi umewahi kulia mpaka ukasugua miguu kwa ardhi ukiwaza utaenda kusema nini ama kujibu nini kwa mzazi punde umemfanyia kosa na ni kwa uzembe wako? Leo ndio siku ya kuamini kuwa Tina ni Zuzu aka Kibonde, yaani kile kipindi alimpa Amos kazi ya kumpeleza Dennis, akampa na pesa akamwamini. Then amekuja kumpatia kazi ya kumuoa Latifa, lakini Amos akatoboa siri. Baada ya hapo leo hii Amos anapewa kazi ya kuuza vitu vya thamani. Hivi ni kweli? Haya, yale maneno ambayo mzee Gamba Amini alikuwa akimwambia Tina kuwa wewe ni Zuzu bora ya mama yako. Ona sasa hapo analia mpaka uchungu na karibia kumkamata, anawaza nitajibu nini kwa mzee Gamba ambaye ana tatizo la pressure. Mara kadhaa amekuwa akimlaumu na kumwambia wewe ni kibonde, ila Tina anakuwa mkali kama mbogo. Sasa atakoma. Ila mashaka mazito yanakuja upande wa OT. Huyu anaingia kwenye msala mzito kwa kushirikiana na Latifa, huenda ndiye mtu pekee ambaye anaenda kunaswa badala ya Boniface. Mpelelezi wa Dennis katoboa siri zote. Sasa unadhani OT atakuwa salama kweli? Haitoshi, kama akabanwa vyema, lazima Dennis atamwambia OT, taja listi ya washiriki, halafu mwanasheria awe kwenye kiama hicho kizito. Babaya hapo. And ngoma inakuwa ngumu kwa sababu mtafutano kati ya Dennis na Amos inaitwa winda ni kuwinde, ni mkali mno. Je, ni nani atakayefanikiwa kumnasa mwenzake? Ila itakuwa vyema sana kama OT akawahi kujua mipango ya Dennis kabla ya kudakwa, ili atambue mbinu za kumkwepa. Maana yake kwa sasa wanahangaika kukusanya ushahidi ili kumnasa Dennis kisha kimrambe. Muda huo Tina inaonekana bado anampenda Dennis, hivyo uwezekano wa kumtenda malipizo ni mdogo sana, akiamini kuwa punde mambo ikiwa ngumu na mzee Gamba hataki kabisa kumwacha Dennis. Sasa pesa zimeepa na Amos yupo na mrembo mpya Tina, akili imechemka, cha mtema kuni anakiwaza. Wakati hayo yanaipasua akili yako, Loveness katenda jambo fulani sijaelewa, ila nadhani linaweza kuchochea uhasama mkubwa. Kipindi Kelvin anauliza juu ya maendeleo ya mgonjwa, Loveness alisema anakula vyema na kunywa dawa ipasavyo. Ingawa mara ya mwisho tuliona huyu Mama Kendi akiwa hajapata chakula ila dawa alikunywa. Je, kwa nini Loveness alifanya hivyo? Anyway, binafsi nimewaza kwamba huenda raundi ya pili Mama Kendi alitafuna msosi vizuri halafu akanywa dawa, ndio maana anasema yu salama kwa mujibu wa maelezo ya Loveness. Ila kama sio kweli, basi Loveness ametumia busara kumfariji Kelvin walau asipate mstuko kuwa Mama Kendi au mama yake Kelvin hapati chakula cha kutosha ila dawa anakunywa. Na ninaposema uhasama utaongezeka, maana yake ni pale ambapo Mama Kendi anayanukuu matukio kwa sasa kwenye ubongo kisha kuja kumlipua Loveness siku akipona na kumwambia Kelvin mambo yote kwa uhasama ambao alikuwa nao. Japo nadhani Loveness kaudhika sana mpaka anasema lazima aje kulipiza kwa Kelvin, kile anamfanyia ni kibaya zaidi kwake. Ushauri wangu Loveness, tafuta kidume kingine halafu mtambishie Kelvin mpaka apasuke moyo. Awe perfect. Hii ni Kibox Media na Timothy Fimbo, and video hii itakujuza mambo yafuatayo kama matatu hivi. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zimo ndani ya series hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili iwe rahisi kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivi nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, lakini usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo wako vizuri mpaka uchangamke. Na sasa twende kazi. Binafsi nafurahi kuona Dennis kinamramba mbaya mbovu na bado mpaka upara upukutike wote piu, ila kama akifanikiwa kumpata Latifa hata kwa kutrack simu mahali alipo, Latifa atakuja kujuta, fimbo atakazodungwa ataona minundu inatuna tu. Loveness bado anapitia wakati mgumu, maskini ya Mungu, hana la kusema, ndio hivyo anateseka mwenyewe. Yani ipo siku akipata mume mwingine mwenye kumpendezesha, mwenye kumfurahisha zaidi ya Kelvin, nipo kufurahi sana kwa sababu aliyokuwa anayatafuta Kelvin yatakuwa yametimia na atakuwa ameyapata. Sina hakika na usalama wa OT na huu upara wake alionao, nafikiri afanye maombi ya toba mapema kabisa, kwa kuwa anaweza kutumika kuiteketeza kampuni kwa kutishiwa kifo na Dennis.
Ila sina hakika kama itakuwa rahisi kwa Kelvin, maana kwa sasa yupo makini mno. So far najiuliza Mzee Gamba anaenda kumfanya nini Dennis? Haitoshi Tina na yeye atafanywa jambo gani? Maana katapeliwa na hana la kusema. Finally tukubaliane kwa manyanyaso ambayo Loveness anayapitia, kuna haja ya Loveness kupata mchumba mwingine, na punde akimpata atakuwa amekosea kweli. Japokuwa inawezekana Kelvin anamfanyia hivi Loveness kwa kumpima namna anampenda. Sometimes ni kweli, lakini hii imezidi kwa sababu haina manufaa kwenye mahusiano. Na huyu Tina Mikope unamshauri nini? Maana kama ni uzuzu basi anao, atajuta leo. Na je, Dennis atafanikiwa kumpata Latifa muda huo? Jiandae kuona Tina na Dennis wanaenda kupendana upya, ni patamu hapo. Hiyo ndiyo combination ambayo naiogopa sana. Kelvin anapaswa kukaa sawa. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho cha Series Profile Analysis. Timothy nitakuna ubongo ipasavyo mpaka tupate concept za maana ambazo zinasugua ubongo wetu. Hakikisha unapata msosi wa kutosha, kwani ukiwa na njaa huwezi kunielewa kwa kina sana. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuhariri ipo ama kuedit, basi edit ikae vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya maoni hutumiwa kama moja ya concept za muhimu kuweza kuichambua vyema series yetu. Bila hivyo, comment ambayo itakuwa imepoteza maadili itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ni kipi ambacho kinakuuma sana punde baada ya Kendi kupoteza maisha na baada ya Mzee Gamba kuwa kapuku? Kuna kitu gani ambacho kinakuuma? Otherwise ni Loveness kuchukiwa na familia yake ambayo alikuwa akiitegemea na hapo awali alikuwa akimfariji na kuonesha upendo mkubwa.